Karibu sana. Leo tumebadilisha upande kidogo, umeshatuzoea kwenye mambo ya burudani na nini, lakini leo tuko kwenye michezo zaidi. Of course tuko na kocha wa Serengeti Boys, atajitambulisha, na leo kulikuwa na game ya kirafiki kati ya Serengeti Boys na BQ kutoka Mbezi. Of course ataongelea kiurefu zaidi kuhusiana na game hii na kitu gani ambacho kinaenda kutokea. Coach, habari zako?
Jina langu naitwa nzuri. Naitwa Babu Ali, kocha wa timu ya Serengeti Boys under 17, timu ya taifa ya Tanzania. Tupo hapa kwa ajili ya mechi ya kirafiki au mechi ya majaribio. Kama unavyojua tunajiandaa na mechi ya CAF ya zone CECAFA East Africa ambayo inafanyika mwezi ujao tarehe 10, mwezi huu sorry, tarehe 13 Rwanda mpaka tarehe 28. Kwa hivyo tupo tangu asubuhi hapa, tumefanya mechi zetu, tumecheza vizuri, tunajitahidi tutarekebisha siku mbili hizo kwa sababu tunataka kuondoka tarehe Jumatatu tarehe 7 kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano.
Okay. So far kwenye mashindano tumejiandaje? Maana tunaenda kuwakilisha nchi.
Ndio tupo katika kujiandaa. Kwanza tutafuata nyayo za Ngorongoro Heroes kuhakikisha kwamba tunapata tiketi ya kwenda AFCON. Lakini tunataka tukipata nafasi hiyo maanake tujitahidi na sisi finali tufanye vizuri. Kwa hivyo kwanza focus ni kwenda kufanya vizuri, kwenda kwa ajili ya kutafuta nafasi ya tiketi ya kwenda AFCON. Kwa hivyo tupo katika maandalizi, hii ni moja katika maandalizi yetu ya mashindano hayo.
Okay. Mashindano ya AFCON ni makubwa sana, si ndio? Na unaona labda kujiandaa na timu kama hawa vijana ambao wanatoka Mbezi hapa ni sehemu sahihi ya majaribio?
Yeah, tumetoka camp Morocco, tuko Morocco karibu siku 10, sio? Kwa ajili ya kujiandaa. Tumecheza mechi mbili Morocco, tumeshinda moja, moja tumetoka sare 3-3 na timu ya taifa ya Morocco vijana. Kwa hiyo tumerudi hapa kwa ajili ya kujiandaa, hapa tunapita tu. Tulikuwa tunapita ili kwa ajili ya kwenda road to Rwanda. Kwa hivyo hii moja kati ya maandalizi. Unaweza ukahisi hivyo kwa nini tunajiandaa na BQ, lakini kwa kweli tumecheza mechi za kimataifa, watu wamekwenda Uturuki, watu wamekwenda zao Morocco, watu wamecheza na Liberia. Kwa hivyo hapa sasa hivi tunamalizia kwa ajili ya maandalizi yetu ya kwenda huko.
Mimi naaminiki kitu kimoja. Makocha wa hizi timu za vijana wanapata shida kubwa sana kupata wachezaji, kupiki wale vijana ambao ni wazuri. Tukiangalia timu ya taifa ile ni rahisi sana kwa sababu unajua mchezaji anacheza Yanga, anacheza Simba, anacheza Azam, ni rahisi sana kuwachukua. Kwanza wanaonekana nchi nzima. Mimi nataka kujua changamoto tatu ambazo unakutana nazo unapotafuta vijana ambao wako vizuri, ambao wataenda kuwakilisha vizuri nchi.
Changamoto ya kwanza ipo kwenye umri kwangu mimi ninavyoona. Kwa sababu unaweza kumuona mchezaji huyu na atakwambia mimi nimezaliwa 2004, 2005. Kumbe sivyo, wachezaji wana cheat. Changamoto ya pili ni kweli kuwafikia watu katika Tanzania nzima, vijana, wachezaji wengi sana watoto wako. Bora wachezaji wakubwa kama walivyosema, wachezaji wakubwa kuwapata na kwa rahisi kuliko vijana, kwa sababu vijana wapo wengi Tanzania mpaka kuwafikia. Lakini changamoto nyingine kama hivyo, ukishakusanya hapa tuna group ya watu 27, lakini unataka kupick wachezaji 20, unataka kutoa wachezaji 7, unatoaje? Pengine katika safari, kitu kama hicho, umeona? Kwa hivyo hiyo ulivyosema talent ziko nyingi, jinsi ya kuzifikia, lakini ukishakuzipata jinsi ya kuchuja mpaka ukapata wachezaji ambao unasafiri nao au ambao wanaanza kikosi cha kwanza, hiyo ni big challenge. Kwa sababu mara nyingi watu wengi wana vipaji wanaanza kucheza, lakini kwa wakubwa wachezaji wanaacha kwa sababu maisha hivi hivi. Kwa hivyo wachezaji wengi wako chini kuliko wa juu. Kwa sababu mpaka ukipata Mbwana Samata huku chini kuna Mbwana Samata wengi, lakini juu kuna Mbwana Samata mmoja tu. Kwa hivyo jinsi ya kupick edge pamoja na kuwafikia watu ambao wako vijijini na sehemu nyingine. Kuna wachezaji wanatoka Ngara hapa nini, jinsi utaendaje Ngara, utaendaje Pemba, utakwendaje sijui Musoma, utakwendaje? Kwa hivyo hiyo kazi kubwa, lakini unajitahidi kwa sababu hii kazi yetu. Mimi kazi nimefanya zaidi na miaka 24 nafundisha mpira, nipo hapa. Kwa hivyo unajua jinsi gani ya kumchukua huyu, ya kumwacha huyu, ya kumchukua huyu, kumchukua huyu. Tunatengeneza timu kwa ajili ya taifa.
Okay. Jana tulipata matokeo mabaya, siwezi kusema ni mabaya sana, lakini angalau tumefika finali ingawa ni nyumbani. Kombe limechukua nyumbani la Ngorongoro Heroes wamefungwa na Uganda. Vijana naamini walikuwa wanafuatilia sana kwa sababu ni vijana wenzao ambao walikuwa wamewakilisha nchi huko Karatu. Matokeo ya jana yamewarostisha vipi na labda huenda ikaleta wasiwasi kwenye michuano ya AFCON?
Hapana, kwa sisi, kwa sababu timu imeingia AFCON. Lengo la kwanza timu kwenda AFCON. La kwanza. Sasa la pili nakuja kombe, sawa, tunataka victory lakini hatujafanikiwa, lakini tunakwenda AFCON. Mimi nasema kwamba lengo letu limefanikiwa na sisi tunataka kuanza hivyo kwamba twende AFCON. Halafu tutazungumzia final jinsi gani ya kuchukua kombe. Lakini Tanzania under 20 tunakwenda AFCON. Ni kitu kikubwa kwangu.
Okay. Mimi nataka kujua changamoto moja ya kufanya kazi na msanii ambaye pia yeye ameamua kujiingiza kwenye masuala ya michezo. Tunajua ni msanii na Real pamoja na Aika wakiunda kundi la Navy Kenzo ni wasanii lakini wameamua kuingia kwenye michezo. Nataka kujua kwanza mchango wao kwenye hii timu ukoje na support gani ambayo unaipata kwako, lakini pia changamoto gani kufanya kazi na msanii.
Hamna changamoto, lakini support kwamba ana support wale vijana wake, kwamba kaamua kuanzisha timu ya mpira, Anasupport watu. Mimi nimesikia Wasafi wanataka kuanzisha, sijui kwa sababu gani, lakini waanzishe hawa wasanii wote waanzishe. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawawezi kusupport watoto. Watu wengi wanakimbilia juu huku chini, kwa sababu wanajua wana struggle, wanatumia pesa, wanatumia nguvu, wanatumia hivi. Kwa hivyo tukiwa na wasanii kama hawa ambao wana support timu za vijana hizi na kuwasupport mpaka timu, manake si kusupport hapa, kaja kawasupport vijana, vijana wapo nao. Kwa hivyo wanamuona da, baba yupo, tunacheza kwa nguvu, baba yupo, tuna shida hichi, ana solve. Kwangu mimi kitu kikubwa, changamoto hakuna changamoto kwa sababu mtu ambaye anamuelewa kazi yake anafanya, anajua mimi na kazi yangu ni kuleta wachezaji, basi hakuna kitu kingine chochote ambacho tunazungumza zaidi ya mpira na jinsi ya kwa encourage vijana. Kwa hivyo hao wasanii wengine ambao wanazo pesa, hata kama huna pesa, lakini wakiwekeza katika sports, katika mipira, hasa katika football hivi, kwa kweli tutasonga mbele. Vituo vingi vina struggle kwa sababu watu hamna wasimamizi.
Okay, so wewe ni mdau mkubwa wa michezo na hawa ni wasanii ambao wanafanya mziki. Of course career yao hasa wamejiengage kwenye mambo ya mziki zaidi, sio michezo. Nyie kama taifa, kwa sababu wewe ni kocha wa timu ya taifa, Serengeti Boys ni timu ya taifa of course. Mna support gani, mna mchango gani kwenye akademi yake ambayo ameamua kujiingiza kwenye mchezo? Of course ana support nchi. Kama unaenda kupata wachezaji wawili watatu kutoka kwake, ni mchango wake mkubwa sana. Nyie mna mchango gani kwenye akademi yake?
Mimi nasema mimi hiyo utauliza TFF.
Mimi nataka kujua kwa upande wako.
Kwangu mimi nadili naye, mimi tunawasiliana. Kwa hivyo mimi nikitaka nikiwa na function yangu namtafuta Navy Kenzo, anakuja hapa. Mimi nipo hapa JK. Kwa hiyo ushafahamu. Kwa hivyo mimi kama mimi tukiwa na mechi nzuri natafuta Navy Kenzo, wanakuja discipline, wamevaa vizuri, wanacheza vizuri, wanachezaji wazuri. Umeona? Kwa hivyo mimi namsupport hivyo kwamba tuna mashindano yetu mazuri, msiwache Navy Kenzo, msiwache timu fulani. Kwa hivyo issue gani ya kuwasupport nchi, hilo ni swala la nchi, mimi sio nchi.
Ile tuachie sisi tutafanya kazi.
Hiyo utaambia Teddy, asante.
Okay, sawa. Umepata wachezaji watatu kutoka kwake, si ndio? Kwenye akademi yake nimeona wanafanya vizuri pia. Wana vijana wengi, si ndio? Mimi nataka wewe uizungumzie, wewe ni mtaalamu wa mpira. Huenda yeye labda utaalamu wake ni kwenye mambo ya muziki na nini, lakini kaamua kuwekeza. Kiutaalamu unaionaje akademi yake?
Inatoa wachezaji wengi. Hata hivi tulivyo katika trial wamepata wachezaji karibu 7 walikuwepo, lakini wengine wamefeli katika vipimo na mambo mengine. Kwa hivyo ukiwa na academy unatoa wachezaji watatu wanacheza kwenye timu ya taifa ya nchi, jambo kubwa.
Mafanikio makubwa sana.
Yes.
Okay, labda kuna akademi yote ambayo imetoa wachezaji wengi zaidi ya Navy Kenzo?
Of course yupo Magnet wanao wachezaji, JK wanao wachezaji, kwa hivyo wapo, lakini moja kati ya timu ambayo imetoa wachezaji Navy Kenzo.
Navy Kenzo.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa kumalizia labda tuongelee kwa upande mmoja, wewe ushauri wako na hawa wameamua kufanya kitu kikubwa sana ambapo wanatakiwa kusapotiwa na nchi. Wewe ungekuwa ni wewe labda wa kutoa ushauri, wa kusema labda kitu gani unaweza kuwa favor, ungefanya nini?
Mimi kama ningekuwa ndio sehemu ya kuwasupport hivi, ningekaa nao, ningetazama, ningesikiliza challenge zao, kitu gani kinakwaza, alafu mimi ninge solve. Kwa sababu kitu kimoja ambacho mimi ninachokiona kwetu sisi Tanzania, hatuna viwanja vya mpira. Pengine ningewauliza Navy Kenzo mna train wapi kiwanja hichi, ungewapa nafasi nyingi wa kupata viwanja vizuri kwa ajili ya kutrain. Hicho kitu cha kwanza. Lakini jambo jingine ni kupata coaches wazuri katika academy. Academy unaweza kuona good players, lakini tatizo basics hawana. Umeona coaches wengi wanakimbilia juu, macoaches wengi hawapendi kutufundisha watoto wadogo. Kwa hiyo tungepata proper coaches kwa ajili ya youth teams ni muhimu sana kwetu, kwa sababu bado Tanzania wenyewe sisi wenyewe hatuna makocha ya kutosha, kwa sababu ukizingatia, unaona ukitazama ligi kwetu makocha wa Tanzania wanapotea. Kwa hivyo viwanja, makocha, jinsi gani ya kukaa na watu, kuendelea kuwa encourage, kwa sababu akisema mimi narudi kwenye muziki naacha mpira si basi, kwa sababu yeye of course.
Vijana wanapoteza ndoto zao. Okay, sawa. Kwa kumalizia tumalize na vitu viwili. La kwanza, una ushauri gani kwao? Pili, kwa kama serikali labda unaweza ukatia neno lolote kwa serikali wafanye nini?
Ushauri wangu kwa watu wasichoke, kwa sababu huu ni ulezi. Wasichoke. Kama hawawezi kupata hapa, basi Mungu anaweza kuwalipa kwa njia yoyote ile. Ukimsaidia mtoto, watoto wana hali ngumu sana. Wachezaji wanacheza mpira kwetu ni watoto wa kimaskini sana. Kwa hivyo unavyompa mtu viatu, unavyompa mtu gloves, unavyompa mtu hichi, unamsaidia ile sadaka. Ukitoa moja, mimi Muislam naamini hivyo, ukitoa moja unapata 10 mpaka 100. Kwa hivyo kwa njia yoyote huwezi kujua Mungu anakujalia vipi. Lakini kwa serikali mimi nishai kusema, nishai kuzungumza na media moja kwamba serikali inatakiwa iingize mkono wake. Sisi tumekwenda Morocco, kuna viwanja vimejengwa vingi kabisa. Complex moja inaitwa Mohamed wa Sita Football Complex. Ni serikali imejenga viwanja 8. Kwa hivyo serikali inatakiwa itengeneze hizi. Tatizo tuna JMK, tuna Azam, tuna Karume. Kwingine wapi hapa mjini? Unakuta tuna struggle. Serikali ijenge viwanja vya mpira na kutengeneza na kufundisha makocha ili kufundisha vijana.
Sisi tunashukuru sana mheshimiwa. Na kila la kheri.
Asante sana. Shukrani.